Na evidence.
If you're a good person, ungekubali mambo at least ningesema mume wangu amekubali, let's talk this and solve.
Hapana, anadanganya vitu kama hizo.
Maybe you could be a changed person.
Ha?
Lakini huyo hata si wa kubadilika.
Sisi hapana anadanganya vitu kama hizo.
Wewe si mtu wa kubadilika.
I can't
Like me, I even don't know why. I even don't know why.
allow such kind of thing.
I even don't know why.
What's up, my dear? Relax.
No. Hata kama ni marriage basi hata afadhali ikakae. Mimi niteseke na mtoto kina Liam huko na yako huko na kina Mary. Kama ni hiyo basi hata afadhali ikakae.
Bro, bro, smile hivyo uko fiti?
Ah, niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
Niko poa.
I really want you late today. Late today. Unamaanisha nini?
That's girl to girl talk.
Late. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
She's my close friend. That's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it's late today?
this.
Are you a lesbian?
Not really.
Hmm. Hebu leta simu bro, tafadhali.
Ah. Ah, Sam, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie.
Ah ah.
Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you, bro?
Ah ah.
Ah, hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Ah, si lakini ah ah.
we can just look at the number.
Ah ah.
Eh.
Acha niangalie tu namba.
Ah ah.
So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
We.
Hawa watu wanakula nanga hawa.
Uko na evidence gani unajaribu kusema kitu kama hiyo?
Ah, bro.
Uko na evidence gani?
Mnakula nanga.
Bro, relax bro.
Eh? Uko na evidence gani unajaribu kusema kitu kama hiyo?
Ah, no, no, no.
I saw the text.
Have you ever seen me doing such kind of
I saw the
Ah, bro, no, bro.
thing?
text.
Stop being dramatic. Why can't you sit down, bro? Si ukae chini tuongee.
Anasema vitu za uongo kwa nini?
Sasa haina haja ya kusimama.
Niliona messages. Niliona messages Paul.
Kwa nini unasema vitu za uongo?
No, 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 bro, bro, bro. Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, unavyoniangalia hapa niko na niko Lasaka. Jina lako inakuwa gumu sana.
Laska.
Laska, niko na Laska na jamaa mmoja ambaye jina lake limenipotea, Paul.
Paul.
Yes, so nimeketi nao chini kwa kweli. Mimi niliwaambia mimi nikianza kufanya kitu nazidi kufuatilia kiundani tena polepole ili tuweze kujua vipi tutapata uhalisia na tuweze kupata evidence sehemu za sehemu hii na sehemu nyingine ili tuweze kushikanisha na mambo yawe rahisi kabisa. So kwa kweli
Laska.
Laska alikuja akasema kweli bwanake sio mtu mzuri na yeye mwenyewe ni fan wangu sana by the way. Kumbe it was just a coincidence kuangalia video zangu kule akapata na video ya mke wake jamani, mume wake, kitu ambacho kilimshangaza sana, na ndio hivyo akasema mbona fresh tu aje kunifuatilia kiundani ili tuweze kujua ni vipi vipi, maana tunahitaji kujua ni kipi kinaendelea. Ukoaje?
Niko fine.
Uko fresh barida?
Yeah, niko fresh.
Uko fresh kabisa?
Yeah.
Wow. Ukoaje bro?
Ah, niko poa sana.
Okay, the last time we met, bro, you never reacted in a way I was expecting, by the way, because you're a man, you're not supposed to, don't be egocentric in a way. You are very egocentric, bro. And hivyo unakuja unaenda. The first time we met, the same same thing you did. The second time we met, you did the same same thing, bro. You know, kwenye maisha, bro, let us humble yourself. But anyway, what made you kubehave venye ulikuwa umebehave, bro, kusema kweli?
I can't allow someone to disrespect me like that on that occasion like that. That occasion that we were at the last meeting. Wayne was so much disrespecting me with her wife. He was suspecting me that I've been sleeping with her wife. Yet that's not the truth. The truth that I have been helping her wife. And her wife, she is my boss. And I'm doing that the duties that I'm supposed to do as a employee. That's what I've been doing.
So Mary is your boss.
And yes, no love affair.
No love affairs. Oh my goodness. Do you know kuna siku nilichukua simu yako kama umeenda bafu na nikaona all chats zako na Mary.
How dare you go through my phone? Na ile kwambia uende through my phone.
Bro, sasa unajua, sasa how can you defend yourself ukisema eti nani alikwambia? Si okay, wewe kwa
Kwani sina ruhusa ya kushika simu yako? Eh? I'm your wife. I have the right to touch your phone. Yangu si unashikanga. Kuna kitu nakuficha kwa simu yangu. You know my password. Si ya WhatsApp. Wewe umeweka hadi fingerprint kwa WhatsApp.
Si, juu ni simu yangu. My phone, my property. How dare you go through my phone?
Na why do you always touch my phone?
Ah, nani alikwambia uende kwa simu yangu?
Hapana, mbona basi wewe unashika simu yangu? Kama basi simu yako ni yako, si ukuwe na yako na nikuwe na yangu.
Eh?
You always go through my chats. Mbona mimi nisiende nisishike simu yako?
Juu ni simu yangu.
Oh my goodness.
Okay. Sasa imefika place so unaweza go through my phone through hadi WhatsApp zangu.
I have the right to go through your phone. I'm your wife. I'm your wife, bro.
Na nani amekupatia responsibility ya kuangalia through my phone?
I have the rights. Niko na ruhusa ya kushika simu yako kwa sababu pia wewe unashikanga simu yangu. So always touch my phone.
Because you are my wife.
Hey, I'm also you are my husband.
You are my property.
You are my husband. That's why I touched your phone.
Don't ever do that again.
I'll do it.
My brother, you know, hatujakuja hapa ku shout or doing something. Madam, madam, tafadhali.
Tukianzia hii relationship, everything was open. Alikuwa anajua passwords zangu zote hadi M-Pesa, everything. Lakini ilifika pale akachange, like hadi nilikuwa naenda kwa simu yake nikapata amechange password. Ukienda WhatsApp ameka hadi fingerprint, hadi Facebook ameka app lock. Na hii kuanga hivyo, like amechange tu, he's a changed person. Huyu si Paul nilikuwa na yeye wa kwanza.
Hajadanganya, amesema ukweli. When tulikuwa tumeanza, everything was all cool, everything was nice, the lovey-dovey, when we were cuddling,
Paul nilimeet wa kwanza na huyu, they are two different people.
everything was just good. Tulikuwa tunakaa pamoja, tulikuwa tunapendana sana. Hadi the richer time yenye saa akaanza kuchange mood zake, sometimes arudi kwa nyumba ongei, amenyamaza. Kajiuliza kwa shida iko wapi. Saa zingine anaingia kwa nyumba apiki, amenyamaza. So ikakuwa saa mazoea sasa, anafanya kitu kila siku. Saa zingine pia anaweza rudi kwa nyumba late, nikiingia hivi.
Na kwanga nimeenda kutafuta pesa. Na kwanga nimeenda kutafuta pesa kwa sababu hata mimi sionangi mshahara yako. Huyo Mary sijui boss wako mwenye unaita Mary, sijui kama anakulipanga ama mnalipananga kwa njia gani. Sijui ukimdrive ya na kuride, I don't know.
Hadi kuna siku saa hii kitu ambayo ilitokea, nikirudi kwa nyumba hataki kuniongelesha, ana venye amesema ana go through my phone, nikamuuliza nini mbaya. Kafika sasa situation ni saa naanza kula saa kwa hoteli sasa. Imagine mwanaume anakula kwa hoteli na kuna nyumba.
Ulikuwa unakula kotini, ulikuwa unaniachia pesa ya sapa. Si ilifika pale hata pesa ya sapa peke yake huku unaniachia. Nilikuwa nachukua pesa yangu na buy food like I even don't know why.
Yes, so unajaribu kusema I'm not responsible.
Yes, you're not responsible. You used to be, but now you're not responsible.
Hizo pesa zenyewe nakutumia za matumizi zinaenda wapi?
Eh, za matumizi unanitumia shilingi 200 hapo ukiniambia ati zinaenda wapi?
Hawa zinaendanga wapi?
Kwani
Na si ni pesa? Si ni pesa? Kwani si pesa? Si ni pesa? Ingekuwa pesa si ungekuwa unachukua, si ni pesa?
singekuwa nachukua? Okay. Mbona kitambo ulikuwa unanipa, like you used to do everything. Ukipata pesa ulikuwa tunaenda shopping, like you used just to be responsible. Saizi tangu upate huyu boss wako Mary, like you really changed. Hadi kwa nyumba unakujangi sometimes like komezi msee, like mimi niko na feelings by the way. Or do you think ni kuna watu huku nje sikatiwi? Do you think I'm not that beautiful lenye siwezi katiwa huku nje?
Elewa sasa hii economy sasa hii ni kubad.
Eh, ni kubad.
That's I'm also trying.
I'm beautiful, ma'am. I'm beautiful.
Najaribu.
Nakwambia si ati sikatiwi huku nje. Ni it's just because I respect you.
I'm also trying my best to keep you as my woman.
You are trying your best kwenda huko na Mary kulala nje kila wakati.
But you unajua wewe baba yako ujaribu.
Hadi time ya mtoto hauna.
Eh?
Eish. Unaniambia nini wewe unaniambia?
What are you trying to say? Last time yenye ulikuwa na mtoto ilikuwa ni when?
Hadi mtoto Liam kila mara anashindaga kuniuliza ati mbona daddy hakujangi kila siku kwa nyumba, because you are disrespectful. Mbona uko hivyo, like seriously? Hata sikuwa imagine unaweza kuwa hivi. Sikuwa hijua inaweza fika pale uchange.
Ni juu yako. The way you always, when you wanna react ya kwa nyumba.
Na react aje?
Eh?
Na react aje? Na react aje?
Don't act innocent hapa hivi kwa kamera sasa venye unajaribu kuongea hapa hivi sasa.
Aje? Ni nini sikufanyiangi? Ni nini sikufanyiangi? Sio ndio hadi kwa kitanda hadi unadhani I even don't want to talk.
Well, okay, let us not bring bad matters here, please, tafadhali. You know,
Huyu jamaa nadhaningi mimi sina feelings.
let us not try to be so disrespectful in a way because
Naweza hesabu ni mara ngapi kwa mwezi tumelala na wewe. Mimi usiniambie kumbe unaendanga kupewa huko na Mary alafu unakuja mimi unanikausha hapo. Au unadhani pia mimi siwezi pewa huku nje? Ish.
This is so bad. Sikuwa na expect my wife to say such kind of things about me now.
Because I'm bitter. It's because I'm bitter. It's because the things that you're doing to me.
After all the things that I've done for her, me providing for her, kwenda hadi kwao.
Yaani mimi niteseke huku na mtoto, mimi niteseke na Liam huku na huko huko na kina Mary.
okay bro, let us talk about the thing ambayo imetuleta hapa. You know, hizo ni zenyu ambazo mziongea, na kwa kweli it's good because unajua mtu akiamua kufungua kutoka moyoni mwake amefunguka sana kweli. It's fine. Yeye ameongea kilicho moyoni mwake, na by the way, as she has said, she's very beautiful, right?
Huyu nimemvumilia sana huyu.
I love another thing is, you just come, imagine kwa nyumba mara tatu kwa mwezi, na the funniest thing is, yeye mwenyewe unamkausha bro.
Kama analalanga hapa nikiendanga huku nje.
Are you a man enough?
I'm a man enough. Si uongo, I'm a man enough.
I also have feelings. Ukienda kupea huko Mary unikumbuki mimi na mimi ndio wife wako.
Okay, bro, let me ask you a question because unajua we are not here to argue in any way. We're here to solve issues, okay? So the first thing nafaa nikuulize brother, we mwenyewe Umejua kabisa umefanya makosa. Na wewe mwenyewe unasema the number we were calling si yako. Na by the way, to be sincere, the last time nilikutana na mpenzi wako.
Na mbona alisema ati namba ya 0741 si yako? Nasikia ulisema ati una namba ya Safaricom. You have two numbers, Safaricom na Airtel, ya 0736 na 0741. Mbona ulidanganya kama kuna something between you and her?
Ah, hiyo namba si yangu. Ah, hiyo namba si yangu.
Ati si yako, like seriously.
Si yangu. Si yangu.
Mbona unanibeba utoto like seriously? Hii si namba yako. This is not your number. Baba Liam, hii si namba yako. This is not your number.
Ah, hiyo si namba yangu mimi.
Oh my goodness.
Hiyo si namba yangu.
Ama tutume pesa tuone ikileta jina yake Paul. Like seriously, this is your
Ah,
Hebu jaribu kutuma,
number. This is your
hiyo si namba yangu, hiyo si namba yangu.
hebu tuma one bob.
Like seriously.
Hebu tuma tuone, tuma one bob. Mbona una panic? Usipanic, leta nikufinyie. Naona kama ume tense.
Like seriously, this man hadi namba unaruka. Like serious.
Usianze kutense.
Ah, hiyo si namba yangu.
Oh my goodness.
Mimi niko na namba moja tu.
Hebu weka hiyo, hebu weka, usipanic, wacha kutetemeka please.
Like nashanga hadi nashanga jua hadi anaruka namba.
Be a strong woman, okay?
Mtu anaruka aje namba yake like seriously, anaruka aje namba?
Usikasirike. Paul. Paul, hata sitaki kusema ile jina lake la pili. Paul Cancel, si lazima hiyo one bob iende, maana hata hiyo one bob ni kubwa.
Anaruka aje namba like seriously, hadi namba yako unaruka.
Ah, hiyo si namba yangu. Hiyo si namba yangu.
Oh my goodness.
Ya, hiyo si namba yangu.
Bro, are you not Paul?
Mimi ni Paul.
We si Paul.
Bro, so the evidence is we mwenyewe umekuwa ukichat na Mary na you're just trying your level best kujidefend in a way, si ndio?
Ah, Mary ni boss wangu. Mary ni boss wangu.
But why did you deny that the number you were calling last time it was not yours?
Eh.
Ah, ile namba si yangu.
Bro.
Ile namba si yangu.
Why, like seriously Paul.
Hata last time nilikuwa umepiga hapo, last time yenye mlipiga haikuwa inaingia.
Mbona tu usikue useme ukweli like serious? Mbona useme ukweli?
Hiyo namba si yangu.
Ni yake, ni yake.
Naweza hakikisha hiyo namba si yangu.
Hii namba ni yako.
Hiyo namba si yangu.
Sema ukweli, hii namba ni yako.
Hiyo namba si yangu. Hiyo namba si yangu. Hiyo namba si yangu. Mimi nakwambia ukweli bro, hiyo namba si yangu. Hata last time mlipiga pale kwa namba moja.
Uko na namba ngapi? Moja. Hauna namba ya Safaricom, so uko na ya Airtel.
Ah, sio namba ya Safaricom.
Bro, hiyo namba ya Paul ambayo ni 0741 ya nani?
Oh my goodness.
Hiyo namba si yangu. Hiyo namba ilikuwa ya best yangu ndio alikuwa anatumia. Nilimsaidia lakini si yangu.
Eh. So si yako.
Okay, so bro, genuinity wins.
Si yangu.
Bro, genuinity wins. Tafadhali. We are not supposed to create some dramas here and there kwa vitu ambavyo havifai kabisa. Hii ni kitu ambacho tungekuwa tumemaliza kitambo. Bro, you are supposed to admit kweli maybe you are having some affairs with Mary na Mary mwenyewe na wife yako maybe atakubali tu asema, "Okay, it's fine. You've already done it. There's nothing I'll do. I can't undo it. Nisamee, yaishe." Hivyo tu bro. Just it.
Ah, siwezi kubali kitu kama hiyo.
It's good to
By the way, Mary ni boss wangu. Na kama ni boss wangu. Ah ah.
ukitaka kujua huyu mse, ukitaka kujua Paul ni mwongo, anasema namba si yake, kitu ya kwanza. Kitu ya pili anasema ati hakuna love affairs between him and Mary. Na kuna messages niliziona, wish I could screenshot.
Hakuna kitu kama hiyo. Huyu ni mdosi wangu, so lazima nifanye kitu mdosi wangu ameniambia.
So amekwambia
Ah, sasa akikwambia niguze matiti utamguza.
Ah, huyu ni mdosi wangu.
So akikwambia vile amesema utafanya hivyo?
Ah, hizo na ziko separate ways.
Na they always do. Hawa watu wanakula nanga hawa.
Uko na evidence gani unajaribu
Ah, bro.
Eh, mnakula nanga.
kusema kitu kama hiyo? Uko na evidence gani?
Bro, relax bro.
Eh? Uko na evidence gani unajaribu kusema kitu kama hiyo?
Ah, no, no, no.
I saw the text.
Have you ever seen me do such kind
I saw the
Ah, bro, bro, bro.
of thing?
text.
Stop being dramatic. Why can't you sit down bro? Si ukae chini tuongee.
Anasema vitu za uongo kwa nini?
Sasa haina haja ya kusimama.
Niliona messages. Niliona messages, Paul.
Kwa nini unasema vitu
No, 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 bro, bro,
Niliona
za uongo?
bro, stop it,
messages.
Eh?
stop it, tafadhali. Tafadhali, stop being dramatic.
I saw the messages.
Kwa nini unasema vitu za uongo?
Stop being dramatic.
Eh?
Tafadhali, kaa chini tuweze kusolve. That's not the way you can solve issues, bro.
No. Sisi hapa na nadanganya vitu kama hizo mbele ya nini? I can't do such kind of thing.
You always do.
Ah, no, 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 bro, bro, stop it.
Why you
Tafadhali. Stop it, tafadhali. Why can't you respect me then? If you can't respect your wife, then respect me, please. Bro, tafadhali. There's no way unaweza kukuwa na hasira na we mwenyewe unajua kabisa umekosea.
Juu anadanganya.
Akishafanya mistake anaanza kuwapa mkali.
Juu anadanganya. Why you lying?
I'm not lying, I'm saying the truth.
Hizo vitu uliona wapi?
Kwa simu.
Nani alikwambia go through my phone?
I have the right to touch your phone.
Eh?
I'm your wife.
Azu, kama nani?
I'm your wife, Paul. I'm your wife.
Kama nani? Don't ever do such kind of thing. Umesikia?
So you want to cheat freely without
I'm your
No.
even
wife.
Si ati na cheat.
Ni wewe ulinichagua.
I love my wife.
Kama unanipenda basi ungeshika simu yako.
Na venye siku hizi amechange.
Mbona nisishike simu yako?
Is that what siku hizi siendi kwa nyumba.
Ndio unaweza fika hivi kwa nyumba unapata amelala. Food hakuna, nini hakuna.
Unafika kwa nyumba saa ngapi?
Eh?
Hapana, unafika kwa nyumba saa ngapi? Saa 8 ya usiku, alafu una expect mimi nikuwe nimefurahi hapo nikungoja hadi saa 8 ya usiku.
Wewe niambie, mwanaume afike kwa nyumba wampiki chakula.
Unakuanga umetoka wapi?
Eh?
Hapana, hiyo saa 8 ya usiku anakuanga ametoka wapi?
Asubuhi anatoka anaenda kazi zake, anitengenezea hata breakfast kama mwanaume.
Saa 8 ya usiku unakuanga umetoka wapi? Umetoka kupiga raha huko na Mary kwa club huko, alafu unakuja hapa saa 8 ya usiku ati oh, ni sijui ni serve or what.
Eh?
Unadhani mimi nakuanga tu hapo very happy, niko tu hapo kungojea after kutoka kwa Mary. Hata after kutoka kwa huko hata huwezi hata nishughulikia kwa kitanda unaniambia hapa.
Bro, a woman needs a conjugal rights, bro, to be sincere. Yes, that's for sure because unajua haina haja kuanza kudanganyana. That's not
Yes.
Sijakata, nampatia.
Ati unanipatia. Mara ngapi kwa mwezi tunahesabu? Inahesabika.
Yesema imefika point sasa unaanza kuni disrespect mbele ya wasee.
Unaridhishwa na Mary alafu unakuja mimi, mbona ulinioa? Ungeoa Mary basi.
Eh? Imefika point ile sasa
No, bro, stop it.
Ah,
unataka kuni disrespect mbele ya wasee.
ni
No, bro.
Eh?
Stop being
ukweli, nasema ukweli.
Eh?
dramatic, tafadhali.
Naongea hii na machungu. Mimi ndio najua chenye napitia. Mimi ndio najua kitu napitia mimi na Liam.
Bro, I can't understand this.
Bro, stop it, tafadhali. You can't understand because what you're doing is not right. Alafu another thing, mbona unakataa kama eti hamko na any issues na hamna any relationship, love affairs with Nani or Mary?
Siwezi kaa hapa na nadanganya vitu kama hizo na evidence.
If you're a good person, ungekubali mambo at least ningesema mume wangu amekubali, let's talk this and solve.
Siwezi kaa hapa na nadanganya vitu kama hizo.
Maybe you could be a changed person. Lakini huyo hata si wa kubadilika.
Siwezi kaa hapa na nadanganya vitu kama hizo.
Wewe si mtu wa kubadilika. Like me, I even don't know why. I even don't know why.
I can't allow such kind of thing.
I even don't know why.
What's up, my dear? Relax.
No. Hata kama ni marriage basi hata afadhali ikakae. Mimi niteseke na mtoto kina Liam huko na yako huko na kina Mary. Kama ni hiyo basi hata afadhali ikakae. Achukua huyo Mary basi wake aishi na yeye amgoje. Na nitaenda na Liam, you'll never see him again.
We, hebu cut camera nione vile nitamuongelesha. Simama kigoje nikuongelesha, please. Stop. Simama. Simama niongee na wewe. Hebu cut niweze kujaribu kumuongelesha.